Ninanufaika na mradi wa WE CARE kwa mazoezi. Kwa kweli huduma zenu ni nzuri, nimezipenda, mwanangu anaendelea vizuri.
Mwanangu alipata changamoto, alizaliwa vizuri tu, lakini alipata changamoto ya kuchomwa sindano, ilimtia ulemavu kwenye mguu wa kushoto. Nilipoanza mazoezi hapa WE CARE, saizi anaendelea vizuri sana.
Naitwa Feruzi Salum, nafanya kazi na taasisi ya CALL AFRICA nikiwa kama mratibu wa mradi wa WE CARE. Kimsingi CALL AFRICA ni taasisi yenye makazi yake katika mkoa wa Iringa, ikiwa imejikita katika mambo mawili. Kwanza, mambo ya kutoa elimu za lishe pamoja na huduma za mazoezi ya utengamao kwa watoto wenye changamoto ya ulemavu. Katika mradi wa WE CARE, sisi kama CALL AFRICA tumejikita na utekelezaji wa shughuli tatu. Shughuli ya kwanza, fomu za utambuzi na rufaa kwa watoto ni changamoto ya ulemavu, ambapo hadi sasa hivi kupitia hizo fomu tumefanikiwa kuibua watoto 920. Shughuli ya pili ni kutoa mafunzo kwa makundi matatu, kwa wahudumu wa afya ngazi ya jamii na makundi mengine ni ushawishi katika jamii, ambapo hadi sasa hivi tumewafikia watu 1081. Tumefanikiwa kutoa mafunzo kwa watoa huduma za afya wanaofanya kazi katika vituo vya afya, zahanati na hospitali mbalimbali katika hizi halmashauri za wilaya ya Iringa, Mufindi na Kilolo. Hadi kufikia sasa hivi tumewafikia watoa huduma za afya 361. Kundi la mwisho ni wazazi au walezi wa watoto ni changamoto ya ulemavu, ambapo kwa kushirikiana na shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu SHIVYAWATA na maafisa ustawi wa hizi halmashauri za wilaya ya Iringa, Mufindi na Kilolo, tumetoa mafunzo ya ulemavu kwa hao wazazi pamoja na haki za watoto ni changamoto ya ulemavu, na pia maafisa ustawi walikuwa wanawapa elimu kuhusu ulinzi na usalama wa watoto ni changamoto ya ulemavu.
Hapa nchini Tanzania, mkoa wa Iringa. Huyu ni Feruzi Salum kutoka shirika la CALL AFRICA. Yeye pia ni mratibu wa mradi wa WE CARE. Mradi huu unatekelezwa kuwezesha watoto na vijana wenye ulemavu katika ngazi ya kaya na kwenye jamii. Umetekelezwa kwa miaka 3 katika ngazi ya halmashauri ya Iringa vijijini, Mufindi na Kilolo. Takwimu zilizotajwa na mratibu huyu wa mradi zinaonyesha kipimo cha mafanikio yatokanayo na utekelezwaji wa mradi huu hapa Iringa. Kwa kushirikiana na serikali, vikundi vya wazazi walezi vimeundwa kwenye jamii.
Kwa kushirikiana na maafisa maendeleo wa hizi halmashauri tatu za Iringa, Kilolo na Mufindi, tumefanikiwa kuunda vikundi vya wazazi au walezi wa watoto ni changamoto ya ulemavu. Katika hivi vikundi wamekuwa wanapewa elimu za ujasiriamali, wanawezeshwa mitaji midogo midogo na pia wamekuwa wanasimamiwa hizo shughuli zao.
Kwa majina naitwa Constancia Kisegendo. Mimi ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii, nahudumia kitongoji cha Masukazi. Nashukuru sana shirika la CALL AFRICA kwa kunipatia mafunzo yatanisaidia kuibua watoto ambao wana matatizo ya ulemavu, kwani kwenye eneo ninalotoka kuna watoto ambao wana matatizo ya ulemavu na pia walikuwa hawajaunganishwa na huduma stahiki. Kupitia shirika hili naamini kabisa wale watoto watakwenda kupata huduma stahiki kwa wakati.
Naitwa Gabriel Kimbe, mwenyekiti wa kijiji cha Image. Mafunzo ya WE CARE ambayo yamenijengea uwezo mimi kwanza binafsi. Kuna mambo mengi ambayo nilikuwa siyajui, lakini kwa kupitia mafunzo hayo na kwa elimu niliyoipata, nitaenda kuelimisha watu wangu nao waongoza ili waweze kunufaika na mafunzo yale ambayo mimi nimeyapata.
Majina naitwa Neema Gaitani Koko, natokea Ilula, ni mzazi wa Rukaiya Mwenda. Mtoto wangu alikuwa na changamoto, lakini toka nimefika kwenye hii huduma mwanangu kwa sasa anaendelea vizuri. Ninawashukuru sana WE CARE kwa huduma hii.
Mradi huu wa WE CARE ni jumuishi, mashirika matatu yasiyo ya kiserikali ya CALL AFRICA, COPE na IBO Italia kwa kushirikiana na serikali.
Mimi naitwa Betha Mwakabage. Kwa taaluma mimi ni afisa lishe, lakini nafasi yangu kwa sasa na mahali hapa ni kwamba ninaratibu wa huduma wa afya ngazi ya jamii. Tulikuwa hatujui kama tuna idadi kubwa ya watoto ambao wana ulemavu.
Lakini kupitia mradi huu, kwa kuwa wameweza kuwajengea uwezo wa huduma wa afya ngazi ya jamii, wahudumu wa afya ngazi ya jamii sasa hivi wamekuwa na kasi ya kuibua watoto hao wenye ulemavu.
Kwa jina naitwa Germana Chua, ni Special Need Field Officer kutoka shirika la IBO Italia. Shirika letu la IBO Italia limejikita kwenye elimu jumuishi pamoja na ulemavu kwa shule za msingi za serikali. Na kwa sasa tunafanya kazi chini ya mradi wa WE CARE tukiwa na partner tofauti kutoka Italy. Kwa hiyo tuko mashirika matatu. Kwenye mradi wetu shughuli ambazo tunafanya kwa sasa ni mafunzo ya kwa walimu kuhusiana na ulemavu na elimu jumuishi, uhamasishaji wa elimu jumuishi kwenye jamii, pamoja na urekebishaji wa miundombinu ili kufanya mazingira kuwa rafiki kwa watoto kwenda kuhudhuria shuleni kupata elimu pasipo kukutana na changamoto yoyote. Kwa sasa hivi tuko katika halmashauri tatu za mkoa wa Iringa, Mufindi, Kilolo pamoja na Iringa vijijini. Hiyo tunachokifanya ni kuwapata watoto tukishirikiana na serikali ndani ya mradi wetu, kuwapima kulingana na ulemavu walionao, kuwasaidia vifaa saidizi na kuhakikisha kwamba wanaandikishwa mashuleni. Na pia mafunzo yetu yamefikia walimu karibia 300 na zaidi mpaka sasa.
Kwa hivyo IBO Italia mmeendelea kutusaidia katika mambo mengi, hasa katika shule yetu. Mmetusaidia katika kutuletea walimu ambao kimsingi wanatusaidia katika kuwafundisha watoto.
Kwa majina naitwa Brighton Nicholas Mzio, nasoma shule ya Wenda, nipo darasa la 7. Leo nimeangalia tamthilia tatu. Ya kwanza Najiamini, ya pili Usonji, ya tatu Mwangaza. Hizo zimeniwezesha kujua namna ya kuwasaidia watoto walemavu kama wenye kutokuona, wenye walemavu wa miguu waweze kutumia wheelchair, na wengine wenye uoni, wenye kutokuona.
Kuboresha huduma za watoto wenye ulemavu kupitia mradi huu na mafunzo kwa vitendo kumeibua hisia za wananchi na kuleta hamasa kwa watoa huduma na wananchi hapa kijiji cha Wenda.
Kwa majina naitwa Jeni Peter, ni mkazi wa hapa kijijini Wenda. Kwanza nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana watu wa IBO Italia mliofika leo hapa kijijini kwetu. Nipongeze pia uongozi wa serikali yetu ya kijiji kwa kuwakaribisha. Na nipende kushukuru kwa kweli elimu mliokuja kuitoa leo hatukuwa nayo hapo awali. Sisi tulikuwa tunaona ukipata mtoto mwenye ulemavu ni kama laana. Lakini kupitia mafunzo tuliyopata leo, kwa kweli watoto wenye ulemavu wanaweza wakasaidiwa na wakasoma vizuri.
Naitwa Nicholas Julius Mziho, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Ibogo. Kimsingi tukio la leo limeleta hamasa sana kwa watoto na jamii wanaopatikana hapa Wenda, kwani vitu vyote ambavyo watoto wenye mahitaji maalum walikuwa hawafanyiwi, wazazi wameviona na watoto wameviona, umeona kabisa watoto wenye mahitaji maalum wanahitaji kutunzwa, wanahitaji kupewa msaada, wanahitaji kuheshimiwa na kupewa mahitaji yote kama mtoto mwingine.
Veneranda Ugi mwenye ulemavu wa kutosikia anasema michezo ni kitu pekee anachopenda na anawashukuru wadau kupitia shirika la COPE na mradi huu wa WE CARE kuwajumuisha wenye ulemavu.
Kwa sisi walemavu muda wote tunakuwa tumeachwa, tunaona kama ni watu ambao hatuwezi kufanya michezo mbalimbali, lakini kwa wao walemavu wana nafasi ya kufanya michezo na kushirikishwa kama watu wengine wanavyoweza kushirikishwa kwenye michezo ya kawaida. Maanake mtu ambaye yuko anaweza akasikia, anaweza kufanya shughuli zozote. Kwa hiyo mtu mwenye ulemavu au kiziwi anaweza akashiriki kwenye michezo vizuri kabisa kama mwanafunzi mwingine.
Jina langu ni Omari Mohamed, pia ni kocha wa michezo na ni mfanyakazi wa COPE. Kwenye mradi wa WE CARE, COPE tunajihusisha na michezo jumuishi ambapo tunafanya kwenye shule 12 kwenye wilaya 3 kwenye huu mkoa wa Iringa. Pia COPE iliweza kutoa mafunzo kwa walimu kutoka kwenye hizo shule 12, na mafunzo hayo yalikuwa yanahusu michezo jumuishi, namna gani ya kufanya michezo jumuishi na watoto pamoja, na hii imetusaidia na imeturahisishia kufanya vizuri na kuwapa mafunzo mazuri watoto wetu na wanafunzi wetu huko mashuleni.
So I'm Eleonora from COPE. Today we are here in Pomerini Primary School to do the monitoring of some activities from the WE CARE project. These activities are sport inclusion activities to guarantee children with disabilities and children without disabilities to play sports together and enjoy their time together.
Kwa majina naitwa Christian Samson Kisigo, natokea shule ya msingi Pomerini. Sisi ni wanafunzi ambao tunashiriki mchezo wa basketball wa wheelchair, ni wanafunzi walemavu. Mchezo huu wa basket wheelchair unatuletea sana sisi matumaini kwa sisi walemavu, maana tunapokuwa tunaucheza tunajisikia vizuri, tunajisikia kama hatubaguliwi na wengine. Tunashukuru WE CARE na mtekelezaji COPE kwa kutuletea huu mchezo hapa shuleni kwetu Pomerini, na tunaomba mtusaidie kwenye huu mchezo ili tuweze kufika viwango vingine.
Elimu jumuishi imekuwa ikikuzwa kimataifa kwa miaka mingi, lakini mapungufu makubwa ya takwimu na ushahidi yameathiri upangaji wa miundo na utekelezaji wa sera na mifumo ya elimu jumuishi. Mradi huu una upekee katika ujumuishi wa mfumo. COPE wanasimamia mfumo wa panda.
Ni dada Nuru, unajua kusoma na kuandika? Na tarehe yako ya mwisho kuona siku zako ya hedhi, yani katika mzunguko wa hedhi, tarehe yako ya mwisho au siku yako ya mwisho kuona mzunguko wako wa hedhi ilikuwa ni mwezi wa ngapi, labda na tarehe ngapi, kama unakumbuka?
Jina naitwa Salma Bakari, nafanya kazi na shirika la COPE kama msimamizi wa mfumo wa Panda. Shirika la COPE limeanza kufanya kazi Tanzania mwaka 2004 likiwa linajishughulisha na miradi mbalimbali ya afya kama kuwa na kituo cha afya Nyololo, kuwa na mazoezi jumuishi kwa watoto wenye ulemavu, lakini pia kuratibu mfumo wa Panda. Kwa mradi wa WE CARE, shirika la COPE linafanya kazi ya prevention, yani kuzuia ama kukinga, kama vile kutoa ushauri, kutoa vipimo muhimu kwa kipindi chote cha ujauzito, kufuatilia mahudhurio yote ya mama wajawazito kwa wakati stahili, lakini pia kutoa ushauri na pia tunawapa elimu jinsi gani ya kuhudumia watoto wao wakati wa baada ya kujifungua, hususan kufuatilia chanjo zote kwa wakati husika. Mfumo wetu huu wa Panda unafanya kazi kwa ndani ya vituo 8 kwenye wilaya 3.
Watoto wenye ulemavu mara nyingi hawaonekani, hivyo kupelekea kukosekana uboreshaji wa fursa zao za masomo na maisha. Pongezi kwa wadau hawa na serikali kwa kuhakikisha watoto wenye ulemavu wanapata haki yao ya msingi. Kwa mantiki hiyo, tunatoa wito kwa jamii na serikali kuendeleza jitihada hizi kwa kuwapa watoto wenye ulemavu fursa sawa na wengine, kuondoa vikwazo vya kimwili, kifedha na kimiundombinu vinavyoweza kuwasababisha wakaachwa nyuma katika jamii.